Karibu mume wangu jamani, yaani leo umerudi mapema hadi raha. Karibu. Unaenda kuoga kwanza, unakula kwanza?
Waifu, nipo sawa, nitafanya vyote baadaye, ila leo nimekuja na habari hii njema kidogo. Unajua bwana, dadangu kutoka kijijini amenipigia simu, ameniambia kwamba anataka aje atutembelee. Kwa hiyo ndo maana nimewahi nije nikupe taarifa mke wangu.
Oh, hamna shida mume wangu. Afadhali hata nipate jamani mtu wa kuongeongea humu naye ndani. Jumba kubwa lote ili muda mwingi nashinda peke yangu. Namsubiria kwa hamu ifi yangu jamani.
Mke wangu, ndo maana nakukubali sana, yaani roho yako ni nyeupe kabisa, hauna makando kando. Natumaini dada yangu ataenjoy sana kuishi na wewe.
Wakaribie tu mume wangu jamani. Hapa pia ni kwao.
Dada, karibu, hapa ni nyumbani, karibu sana, jisikie upo huru.
Jamani kaka, asante sana. Yani nimepapenda pazuri kakaangu jamani. Unaishi jamani pazuri. Wifi yuko wapi?
Mama Chris, Mama Chris.
Karibu ifi yangu jamani, karibu sana. Yaani kakako ameingia chumbani sasa hivi ameniambia kwamba umeshafika. Karibu sana jamani ifi yangu. Hapa ndo nyumbani, jisikie upo nyumbani. Karibu ifi.
Asante jamani wifi yangu, asante sana. Yani nimepapenda, ni nyumba yako nzuri, yani pazuri jamani wifi. Asante wifi yangu jamani, tumekukumbuka wenzio, yani kijijini siku hizi tauji, yani mama amekusalimia sana.
Ah, wifi jamani, mbona mambo ya kawaida haya? Pa kawaida bwana, jisikie upo nyumbani. Sasa wifi, twende nikakuonyesha mahali utakapoweka mizigo yako, afu baadaye uje tule wifi yangu.
Asante wifi yangu jamani kwa ukarimu wako. Sawa. Jamani, watu wanaishi, yaani wifi yangu ana raha nyie. Jumba lote hili jamani, na hata kule kijijini tunateseka. Hey, yani hapa ndo stoki, yani hapa naitwa sibanduki. Haka. Yani kule kijijini mama anateseka, tunapikia makuni kule, yani maisha magumu magumu. Yani kaka huku mjini ana starehe tu na mke wake. Aka.